Na kwa maana yake tutafundishana kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuwa umeasi na hujui kama umeasi. Unaweza kuwa umeasi na haujui kama umeasi. Lakini wewe unaona mimi ndio nimeshikilia, kumbe hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeasi na usijue umefanya nini.
Haujui.
Kwa hiyo inatakana ujue kwamba umeasi ama hujaasi. Unaweza kuwa umeasi, mtu anapokueleza unasema kwamba huyu ananionea wivu. Unaweza kuwa wewe uko kwa njia iko sawa, yule ambaye ameasi aje akukosoe. Kwa hiyo mahali huko ni wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuanze mambo ya roho. Waefeso 6:12. Naomba Mungu anilinde niende pole pole, nisiache mtu nje. Waefeso 6:12. Na dini na mambo ya nini? Ya roho. Waefeso 6:12. Nataka wewe ujaanze kujua. Na siku ile tutaingia katika mifungo, wewe mwenyewe utajua roho yako iko wapi. Nataka tuende pole pole. Ujue roho yako iko wapi. Roho ya kwako. Unajua wengine wako hapa lakini roho zao haziko hapa. Wengine wako hapa roho zao zimebaki nyumbani. Wengine wako hapa roho zao ziko Nairobi. Wengine wako hapa roho zao ziko kwa waganga. Lakini wewe unaona uko kanisani kabisa. Na tutakuona kanisani unasifu ukiimba, lakini roho hayuko.
Nazuia.
Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6:12. Aliyepata atusomee. 12 peke yake. Mimi nadili na mambo ya roho.
Na keti na huyu. Keti. Uka.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya
katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hapa vita vyetu si vya nini? Vya damu na nyama ambavyo tunang'ang'ana navyo. Hivi ni vita ambavyo tunapigana na pepo wabaya wa giza. Tunapopigana na pepo wabaya wa giza wa ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa kuna mambo ambayo inatendeka katika ulimwengu wa rohoni ambayo wewe mwenyewe huyatambui. Na yale mambo haya yanatembea katika ulimwengu wa roho ni yale mambo ambayo wewe ukiomba Mungu atakuonyesha katika ulimwengu wa roho yale mambo ambayo yanakuja. Kwa hiyo ukiwa ndani ya maombi, roho anajua kila kitu ambacho kiko mbele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ule ulimwengu wa roho ndio tunafaa tuombe mpaka mwili ushikamane na roho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma Biblia unaona Yakobo aliyokuwa akisafiri alikuwa ameomba mpaka mwili ukashikamana na roho. Na mwili uliposhikamana na roho, malaika aliposhuka alimshika akamwambia lazima unibariki. Sababu mwili ulikuwa umeshikamana nini? Na roho. Kwa hivyo na yule malaika ni roho. Kwa hiyo mwili ulishikamana na roho, halafu yeye akashika malaika na mikono yake ya nyama. Lazima unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwili wako ukishikamana na roho, hata jini akija ukimpiga ngumi. Pepo akija unamuona ndio unampiga ngumi. Sababu mwili umeshikamana na roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mwanzo 1, hebu angalia Mwanzo 1:2. Unaona Mungu alipoumba ulimwengu, unasikia Roho wa Mungu alitulia wapi? Juu ya vilindi vya maji. Huo ndio ulimwengu wa roho tunang'ang'ana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyu Mungu alipoumba, roho yake ilitulia juu ya vilindi vya nini? Hapo ndio inasema Mungu akasema. Mungu alikuwa wapi na roho alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikuuliza Mungu alikuwa wapi unaweza jua? Lakini tunajua roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji, uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule roho wa Mungu, je, roho yako ametulia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje roho yako ako wapi? Haya maombi tunaenda kuomba leo ni wewe ujue roho yako iko wapi. Ukitambua mahali roho yako iko, utaacha sarakasi. Tuache kung'ang'ana na watu. Hata Biblia inasema vizuri, toa kwanza kibanzi. Sijui ni boriti ama ni kibanzi. Kuna kibanzi na boriti. Toa kwanza boriti kwa macho yako ndio uangalie kibanzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunang'ang'ana na ile boriti kwanza. Sasa ile roho ambayo ya kwako uitambui iko wapi? Sababu roho ukiwa naye hakuna jambo litatendeka libaya wala lizuri usijue. Sababu yeye anajua ya rohoni. Ndio maana hapa Biblia inasema vita vyetu si vya damu na nyama, ni vita vya rohoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu Luka 8:54 55. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ujue huyo roho. Sababu hapa Biblia huyo roho kwa wakati mwingine watu huita ni nafsi. Sababu haijulikani nafsi iko wapi na roho ako wapi. Mwingine anaweza akafundisha mambo ya roho akasema yule mtu ni nani? Ni nafsi. Mwingine anaweza fundisha nafsi akasema ni roho. Sasa hizi vitu hata wewe ukiangalia utafika mahali itakuchanganya hata wewe mwenyewe. Sasa hapa roho ya mtu kuna mahali inatulia ingawa wewe uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Soma Luka 8:54 na 55.
Luka akamshika mkono,
Akamshika mkono,
akapaza sauti
akapaza sauti akisema,
akisema, "Kijana, inuka."
kijana inuka.
Roho yake
Roho yake ikamrejea,
ikamrejea, naye mara hiyo akasimama.
naye mara hiyo akafanya nini? Nini limrejea? Alikuwa ameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule roho ndio tunang'ang'ana naye, sababu hapa yule kijana alikuwa amekufa, na kwa vile alikuwa amekufa, Yesu akamshika mkono akamwambia, kijana hamka. Ndiposa roho yake ikamrudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile roho ndio yule yule roho unapolala nyumbani anaenda Nairobi kupiga shopping, ukiamka unajikuta uko wapi? Ngutini. Sasa yule roho ndio wewe unafaa kujua yule roho ako wapi wa kwako. Labda wewe umelala Ngutini, roho ako Nairobi anapiga shopping. Wewe umelala Ngutini, roho ako Mombasa anapiga shopping. Kwa hiyo hata wewe uko hapa kanisani, roho umemwacha kitandani nyumbani. Lakini mwili ufanye nini? Uko hapa tunauona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyo roho ndio maana ukiomba yule roho anapata nguvu.
Hata mchawi anaporoga harogi mwili, anaroga roho. Sababu mwili hawezi. Kwani uchawi umetembea na nini? Mchawi ako ushago, amekuroga wewe ukiwa ngutini.
Yes. Kweli kabisa.
Uchawi umesafirishwa na nini?
By command.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mganga hang'ang'ani na mwili, sababu anajua kila jambo linaanzia rohoni.
Ah ah. Yes.
Chenye anang'ang'ana anaroga roho.
Yes.
Usijielewe.
Ni kweli.
Anaporoga roho usijielewe, hata maombi hautaomba.
Kweli kabisa.
Utakuja kanisani tukuone umekuja, lakini haupo.
Eh. Haupo. Weka wazi.
Halo. Sasa usifikirie mchawi atataokota miguu.
Ah.
Hiyo miguu haina kazi. Ni wewe usimame katika maombi, akiokota udongo anaambiwa hata wewe ulitoka udongoni.
Yes.
Chunga usirudi.
Amina.
Na itafanyika hivyo ukiwa ndani ya maombi.
Amina.
Haiwezi fanyika kama huko kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Biblia inasema vizuri, mara roho yake ikamrudia. Kwa hivyo ilikuwa imeenda. Vile wewe umelala, hebu sasa fikiria. Uko kwako kwa nyumba, umelala, unaota unakimbizwa na ng'ombe, ama unakimbizwa na manyoka, ama unakimbizwa na maumbwa. Hebu jifikirie ukimbizwe hiyo mpaka Yesu arudi. Ile siku ujue atarudi lini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule roho ambaye ukiona uko Nairobi uko wapi, yule roho ndio unafaa kujua wa kwako ako wapi. Ukishamjua mahali yuko utajicontrol. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi anakuroga sababu hujui roho yako iko wapi. Na kama dhamiri zako zitafili roho yako, hakika mtu hawezi akaiguza. Yaani akijaribu tu kabla hajaguza, roho anaona mbali, anakuambia jamani, kuna kitu fulani kinakuja. Na wewe ukiona ile ndoto vile imekuja, unaishughulikia. Ukishaishughulikia, kitambaa afike, anagonga mwamba.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Akituma inagonga inaanguka.
Bwana Yesu asifiwe. Tunarogwa sababu hatujui roho zetu ziko wapi.
Kweli kabisa.
Hapo ndio kitu kimefichika, haujui roho yako ako wapi. Ndio maana ukikaa kwa maombi, kuna mwingine hata kuota ni shida. Jua roho yako amelala kabisa.
Totally.
Hiyo roho uliyo nayo imelala. Kwa hivyo hata angalika, unajua maombi yako ndio yanasababisha huyu roho anaangalia kila sehemu. Maombi yako ninapatia huyo roho nguvu ya kutembea. Maombi yako ninapatia huyu roho ya kutafuta ni jambo gani la kukusaidia. Na kwa vile huombi, hata kuota hautaota.
Kweli kabisa.
Leo.
Na labda kama utaota, utaota ndoto ingine ambayo haikusaidii.
Kishenzi kabisa.
Sababu roho akilala, shetani naye anachukua nafasi,
Anaitendea kazi.
anaitendea kazi. Wewe unafikiria ni roho, kumbe si roho, ni pepo amekuletea ujumbe.
Yes.
Ukitoa ule ujumbe, kanisa inasambaratika.
Eh.
Unashindwa, roho gani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na roho, chochote ambacho kitakuja kitakuwa cha msaada. Kama ni cha kuonya, mwenye utaonya akiomba ataona kweli hili jambo lilikuwa la ukweli.
Bichari njoro.
Lakini wewe utatoa maonyo, mwenye umeonya aombe aombe, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna vitu ambavyo inasababisha tunapitia shida pasipo kujua. Halo, roho yako iko wapi?
Halo.
Halo, roho yako iko wapi? Halo, hamjui mahali roho iko. Unaona mwingine kuota ndoto zake unakuta tu ako wapi? Makaburini tu, unashindwa hali. Ujue huko ndio uliko.
Nafsi iko huko samani.
Tatem.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyu amechukuliwa ako kule, wewe unafikiria ni wewe, kumbe hata si wewe.
Yeye yuko makaburini.
Halo.
Halo.
Kwa hiyo ni wewe unafaa kukaa ndani ya maombi, ndiyo huyu roho wa kwako apate nguvu.
Yes.
Mahali popote ataenda, ujue leo ameenda,
Yes. Jina la Yesu.
na mahali ameenda amekuletea nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitambua roho yako, narudia, ukitambua mahali roho yako iko, mchawi hata kuchezea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ujue roho ya mtoto wako iko kwa mzazi. Huyu mtoto akiwa chini hajitambui, hajui Mungu ni nani.
Yes.
Huyu mtoto ambaye ananyonya ako na miaka 5, 6, 7, hajui Mungu ni nani. Roho ya huyu mtoto iko kwako. Sababu akipatana na shida atakukimbilia wewe.
Ile wewe kweli kabisa.
Hata mwingine akichokozwa huko nje aje aseme baba fulani amenipiga, mwambie ataniona.
Yes.
Anaenda asema nipige tena uone. Yaani ako na ujasiri kwamba baba amesema.
Yes.
Sababu roho yake iko huku. Yaani akipata shida ni hapa. Na akiwa akwambia nipige uone, babangu amesema unipige. Nakwambia hatapigwa sababu ako na ujasiri.
Yes. Nataka. Ya mzazi.
Na hata baba labda ameongea tu kumaliza mambo. Hata hamaanishi kufanya nini? Kupiga yule mtoto. Enda mwambie akikuguza tena atanitambua. Alafu yeye anaenda nipige sasa, baba amesema. Je, yule hana uwezo wa kumpiga? Halo? Hana uwezo wa kumpiga. Sasa tunataka na wewe uombe, ije uone.
Yes.
Paka anaingia mitini.
I am here.